Naam, naelekea kwenye mapumziko mafupi, usiende mbali, na rejea na awamu ya pili ya taarifa zetu. Karibu tena na shukrani kuendelea kufuatilia habari zetu. Serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimetakiwa kubuni nafasi za uongozi serikalini kwa ajili ya kina mama wajane nchini kwa lengo la kina mama hao kuwakilishwa ipasavyo. Mwandishi wetu Alex Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa kina mama wajane katika kaunti ya Bungoma ambaye pia ni mchungaji katika kanisa la Holgate Heaven Bungoma, Christine Egesa, amedai kuwa kutokana na uwakilishi duni serikalini, wajane wengi wametelekezwa na kusababisha wengi wao kuzidi kuishi maisha ya umaskini. Hata hivyo, ameomba serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wajane wanasaidiwa kikamilifu.
Unaweza taka wengine mjane mmoja ama wajane wawili kwa kila kijiji, na wajane na kijiji kiko na wajane 100, au wajane umechagua vijiji kwa kijiji wajane wawili, au wajane 98 wanaenda wapi? Kwa hivyo ndio sababu Mama Dorcas amekuja na wazo hili kwamba kila mjane ajumulishwe. Tusiwe na uchaguzi wa kusema huyu ni mjane, huyu ni sio mjane, huyu amefiwa bwana jana, huyu alifiwa bwana juzi, huyu ana mali, huyu hana mali. Mali ya wajane, jina la mjane ni jina la mjane. Mjane yoyote mahala alipo atoke nje. Tumechoka kukandamizwa na mambo ambayo hatuelewi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.